Na unakuta hata wengine wakienda kwa hizo Airbnb, unakuta watu wanakufia ndani. Some vifo si vya kawaida, ni sacrifice ya kufortify those business.
What?
Wanaenda wanachukua kasanduku vizuri, unaingizwa ndani, wanakufunika for 3 days. Is a ritual, wanataka kukufortify. So ukikuja katika biashara yako, you are not just a human being. It's a spirit operating in a human form.
What? Unakaa kwa umezikwa siku 3.
Siku 3.
Eish.
Ukiwa wakati maua imeletwa, people wanajaa kwa hiyo hoteli na wanakula. Kila kinawavutia sana, sio hiyo, sio chakula imepikwa kule, ni hiyo maua imeletwa na ni majini kopa. Masharti ni kwamba ni lazima atoke huko akiwa uchi wa mnyama mpaka kwa nyumba yake, alafu aende aoge na hayo maji, hayo maji yakuje yapikie watu chai. Unaenda hiyo kinyago, wewe unafikiri unaenda kwenda kwa haja yako mzuri, kumbe kule kwa hiyo haja yako ukienda pale destiny yako inachukuliwa wapi? Hapo.
Hapo kwa choo.
Yes. Wakati unapoenda kuchukua na ukule chakula pale, akili yake inafanya nini? Inakamatwa. Mwenyewe mnaweza fikiria tena ni usharati mnafanya, lakini hata hizo ma bedsheet zile mnazolalia, tuko na zile uchafu mnafanya nini?
Mnaacha pale.
Yes. Zile zinapelekwa kwa madhabahu yao. Una room ambazo peke yake ndiye anaingianga. Na hapo ndipo kumewekwa madhabahu yake.
Ya hiyo hoteli
Ya hiyo hoteli mzima. So unakuta kwamba hiyo hata uwe nani, hata kama wewe ni manager, you are not supposed to enter. Wewe unaona kwamba watu wameingia vizuri, wamelala vizuri kule, si ndio? At the end of the day unakuta kwamba ati waliamka mmoja wao amekufa. Unaamka mwingine wamedungana visu. Utakuta wafanyikazi, you don't advance in life. Ushaiona hata kilabu mtu akikufa pale ati imefungwa. In fact ukikuja the next day the place imeoshwa na imepack, imekuwa packed.
Like nothing happened.
Nothing happened. Kwa sababu gani? Wale walidungana walikuwa ni madamu yao is i fortify ama ya peace madhabahu. Unaweza kuta hata kama mfanyikazi mmoja mpaka akufe.
Wow. Kwa hiyo hotel.
Yes. Na tuko na wafanyikazi wengine kwa hiyo hoteli, unakuta kwamba dada kwa pale mimba inatoka tu. Hata hizi nyama ambazo mnaona mnakatiwa zinakuwaga zimetibiwa mahali. Every day nyama ni wapi? Kayole Junction. Nyama ni wapi?
Kayole Junction.
Kamakis. Kwa sababu gani? Ishatibiwa. Mnakuta minibus imeanguka. Sababu gani? Hizo vilabu zimeanzishwa kwa hizo barabara mingi na sio huko peke yake, all over Nairobi. Wengi wao wameziweka kwa misingi ya kiuchawi. Na ni paka. Unaona paka ingine inakuja kwa hoteli kubwa na isumbuliwi. Inakuja na kuza wafu, wewe unaona tu ni wafa, inakuja hapo chini kula mfupa wewe na mwenyewe hana shida. Hiyo ni kitu yake iko pale. Inakula hizo mafupa zenyu, hata utakuta ingine haikuli, inabeba nazo, inapeleka kwa hiyo nini? Kwa hiyo madhabahu yake.
Welcome back KG family, and thank you for new and returning subscribers. We don't take your support for granted. Thank you so much. We believe you have been learning from every video, or you are learning from every video we upload here. And today in our show we have this amazing guest who is ready to share a lot with you. Let me tell you, a lot. When I'm saying a lot, also shocking things ambazo naenda kushare na nyinyi. And I believe because it's all about learning, you are going to learn from this show. So welcome as I introduce my guest to you good people. Hello Apostle.
Hello sir.
How are you?
I'm fine.
Welcome again.
Nashukuru kabisa.
Wow, pleasure to have you once again.
Pleasure to have you too.
So karibu sana.
Thank you so much.
Ningependa before tuende mbali, kwanza ukaweze kujisema majina.
Asante.
Unajua ni mwaka mpya.
Kabisa.
By the way, happy new year.
Happy New Year to you.
Uliruka poa?
Niliruka vizuri na tunashukuru maana mwaka 2026 ni mwaka wa matumaini.
Ulirukia huku ama kwenu?
Nilikuwa hapa Nairobi. Sisi hatukuangi na ile harakati za kukimbia kimbia. So kutembea nyumbani itakuwa sasa katikati ya mwaka huu. Kama hakuna haso mingi sana. Maana sometimes we tunakuwa na bashasha na mbwembwe za Krismasi tusipoelewa kwamba tuko na mambo ya school fees inakuja, tuko na maisha. Unajua hata sasa hii wengine wanaanza kubangaisha rent itatoka wapi, lakini Christmas iliwabeba.
Wakawa wamemezwa kwa chapati Na mandazi na majidi.
Na mandazi.
Unaona kama uniform hizi zimekuja, ma t-shirt, watu wa 3G AD, kila familia iko na uniform. So that one haitubebangi sana. Tunakuwa kwamba tunajipanga. Na tena kitu kingine kwa sisi wachungaji, inabidi tukue hapa tukiwaombea. Sasa nyinyi mkienda kufurahia kule, sisi tunabaki tuwaombee. Ndio unaona kwamba 25th ndio hiyo, then tarehe 31st ya kuvuka mwaka. Sasa na hizo mambo ya hizo vitu kama hizo, lakini tuko hapa tunashukuru Mungu. Nimevuka vizuri.
Wow, we thank God for that.
Familia iko mzima. Kanisa letu liko mzima. Asante. Kwa majina ni Apostle Alfred Ibacha wa Manifested Glory Tabernacle. Naambia kanisa letu tunapatikana along Kangundo Road, between Ruai and Kamulu. Pale panaitwa Kanisani Stage.
So leo najua ikiwa mwaka mpya, pia umejipanga na vitu mpya.
Asante. Amina.
Maana unajua we deal with spiritual things.
Kabisa kabisa.
We always say life is spiritual. But some people out there, they don't understand why do people say life is spiritual. Life is spiritual ni vitu ambazo zina happen hatuzioni.
Kabisa.
So please take us through.
Unajua ukienda kwa court of law, wanasemanga ignorant is no defense. Huwezi enda kwa koti mbele ya jaji, unapiga nduru hata kama mtu wako amekufa. Unapiga nduru mbele ya judge, unasema mtu wangu alikufa, atu expect judge akusaidie kuprosecute matters yako. Vitu viwili tu lazima viwe vimedhibitika mbele ya hakimu mkuu, ni kwamba evidence umeleta mbele ya mahakama na kesi yako ilifailiwa. So vitu tunavyoleta mahali hapa si vitu vya jaba. Vile umesema kwamba life is spiritual. Na tuko na wengine hata ni sometimes napita kwa comment, unaona mtu mwingine anasema kwamba hii ni story ya jaba.
Jaba.
Lakini unajua huyu anazungumza ni kwa sababu hana ufahamu.
Na pia we don't care chenye utasema.
Utasema. Maana mwingine kama huyu unamkuta kwamba hajaikutana na mambo kama haya. Mwingine anatokea kwa familia ambayo ameweka, lakini siko na wengi ni vijana. Siku atakapofika mahali ambapo anajisimamia mwenyewe, aingie kwa ndoa na akutane na hii vitu yote tunazungumza, ndio wanakimbianga kuja kutafuta msaada. Lakini, Yeah, lakini iko too late.
Watumishi.
So today, wasikilizaji ama watazamaji wangu, tunataka tu dig deeper kwa mambo ambayo inahusu Kristo, kwamba wale watu ambao wameanzisha mahoteli zao kwa mambo ya uchawi na vilabu, na nataka tutaingiza kwa ndani sana ili watu wa Mungu wapate kuelewa. Nadhani kwamba hii program tunazoleta ni za kuwafunua watazamaji wetu macho. Maana tuko na wengine wenyu mna suffer consequences ambazo hamngekuwa mngezipitia kama mngepata haya ufahamu. Na hata nikiweka tu kamstari kamoja nasema watu wangu huangamia kwa kukosa maarifa. Na hii kile KG family inafanya, inataka iwafungue macho. Ili kwamba kama ulifall victim tena usiangukie kuwa victim mwingine. Ama kama hujaingia pale, tutakupatia inaitwa signs zitakazo kuonyesha hapa pale unaingia si pahali ambapo panatakana ufanye namna gani?
Sio pazuri.
Pazuri. Maana ukielewa, kwa mfano ukipatiwa pahali unaenda, kama ni kwa mfano ninakuja hapa kwa studio, siku ya kwanza niliambiwa ukikuja shuka mahali fulani, kuja, nimepatiwa ufahamu. So hii vidokezo na hizi information tunakupatia, mtu wa Mungu, ni za kukusaidia. Iwe ndio guiding light kwamba usiwe kati ya wale watakaofanyika victim. So today nataka tuzungumzie kuhusu hizi mavilabu, hizi ma restaurant, hizi mahoteli kubwa kubwa ambazo zimetapakaa Kenya mzima na hata nje ya mataifa. Ukute kwamba zingine, hatusemi zote, tunasema ni baadhi. Maana uelewe mtu wa Mungu, katika hali ya kutafuta utajiri, watu wanataka kuwa na fame, mtu anataka kuendesha. So tuko na vitu wengine wanaambia kwamba unatibiwa, nizungumze hivi, unatibiwa, nizungumze hivi kwa maana mtu mwingine aliniambia, "Pastor, mimi naona nimejaribu Mungu na Mungu ni kama anachelewa. Nimeambiwa na rafiki yangu twende mahali nitibiwe ili nikuje hii biashara yangu ifanye namna gani?
Iblow.
Iblow." So hizi mahoteli na mavilabu mingi zimewekewa misingi ambazo ni za kuvuta watu, na njia inayovuta si ya kiungu.
Watu wameingia katika madhabahu fulani. So tutaanza kuzidissect one by one hapo mbele, lakini sasa nafanya utangulizi ili mtu wa Mungu uelewe vizuri. Hatujasema kwa jumla kwamba hoteli zote, vilabu zote, tuko na wale wanaitwa genuine businessmen. Lakini tuko na wale wanaitwa shrewd businessmen ambao hawataki kwenda katika njia ya kutengenezwa. Nikikuja hapa saa 10 ya usiku nilikuwa nasikiza mahubiri fulani ambayo inazungumza kuhusu going through the process, process of being made, yani njia ya kuundwa. Na ni inasikitisha sana, mtumishi wa Mungu, siku hizi watu hawataki kupita kwa process ya biashara. Wanataka wapite njia ya mkato. Maana uliona kilabu ingine inabebea Kenya hii, ukasema nataka niitengeneze kama namna hivyo. Na sasa kwa sababu hivyo unaona kwamba unaambiwa tuende pahali utibiwe ndio kilabu yake ifanye nini? Ipenye. Ni vizuri tu, hakuna shida, itapenya. Lakini mali yatokayo kwa shetani ni ya muda na baadaye utayalipia. Maana haikujangi bure. Itakuwa na malipo yake. Sasa watu kwa kutaka kuwa na ufahamu ama kuwa na majina na kuwa na mapesa, wengi wameenda wakatafuta nguvu za giza zipate kuwasaidia kuendesha biashara zao. Unakuta watu wengine wakiingia kwa hii biashara, destiny zao vile tutazungumza hapo mbele zinapotea. Unakuta wengine kwamba ndoa zinavunjika, wengine yani vitu fani fani zinatendeka kwa sababu mtu ako na madhabahu yake mahali ambayo inaitisha.
Zina happen.
So vilabu mingi vile tumesema zimetengenezwa namna hivyo, na tuko na vitu utavielewa hapo mbele zitakazo kukupatia indicators, unaitanga in indicators. Ukiangalia kitu fulani wewe mwenyewe weka question mark na usirudi hapo tena.
Nimesikia hata Airbnb pia.
Yes, kwanza hizo ndio zimeingia mabiashara mingi sana saa hii, na unakuta hata wengine wakienda kwa hizo Airbnb, unakuta watu wanakufia ndani. Some vifo si vya kawaida, ni sacrifice ya kufortify those business.
What?
Maana utakuta hiyo BNB hata wakati mtu anakufia ndani haikomangi kuwa BNB, itaoshwa, kila kitu ikuwe furnished again, na utakuta tena another people are going there.
What?
Na biashara inaendelea kama kitu haikutaka kufanya nini?
Haikufanyika.
Haikufanyika tena. Unakuta hata mwingine unapika kwa hoteli, unakuta umejikata mkono tu, damu inatoka, ama mwingine alijikata kwa hoteli mkono hivi, iko na deep cut, lakini damu haitoki. Sasa unashindwa damu imeenda wapi? Akienda kupimwa kwa hospitali, maana alipelekwa ashonwe, wakamwambia kwamba hauna damu kwa mwili, inahitaji uongezwe nini?
Damu ingine.
Ilienda wapi? Maana kule ambapo ako katika hoteli mwenyewe anajua kile anafanya nini, anafanya. So tuanze hapa hivi. Watu hujenga namna gani madhabahu katika hizi mahoteli? Watu ni vitu gani vinawekwanga? Unakuta kwamba hizi mahoteli zimepata kuendelea na mtu ambaye ameingia kwa uchawi anaingizaje madhabahu katika mahoteli hapa? Tuko na kipindi kile nilipita za kwanza, tukazungumza kuhusu how people get wealthy na vile wanaenda kwa madhabahu. Na tuko na aina mbili ya watu wanaojinufaisha kwa biashara. Number one, tuko na wale wanaenda kutibiwa, wanafanyika ndio madhabahu yenyewe. Mtu unasikia mtu ameenda mahali amezikwa for 3 days.
Ish.
Amezikwa.
Alikufa.
Wanaenda wanachukua kasanduku vizuri, unaingizwa ndani, wanakufunika for 3 days. Is a ritual, wanataka kukufortify. So ukikuja katika biashara yako, you are not just a human being. It's a spirit operating in a human form.
What? Unakaa kwa umezikwa siku 3.
Siku 3.
Eish.
Ukitoka kule, wewe sasa si mtu wa kawaida, wewe ni spirit. Na whatever you say in that
Hotel.
business premises yako, unakuta ni kama inaingiza hata uoga kwa wafanyikazi. Ushaona mtu mwingine ameandika watu na watu ni kama waoga ama ni slaves.
Yeah, yes.
Ni slaves, yani ukiona ama akiingia hivi kwa hoteli yake, kila mtu unakuwa ni hell scatter. Watu wanakimbia. Kwa sababu that what you are dealing with is not a human being, is a spirit. Number two, ni kile watu wanaenda kuchukua majini. Na wakati napozungumza majini kuleta kwa biashara, wengine wafikiria kwamba ni kispirit. Nilikwambia tuko na clip, nilikwambia tuko na mwingine anaenda anachukua anapatiwa maua.
Wewe unaona tu ni maua inaletwa kwa meza ya nini?
Yes.
Ya makastoma pale.
Yes.
Sasa utakuta hiyo wakati maua imeletwa, people wanajaa kwa hiyo hoteli na wanakula. Kila kinawavutia sana sio hiyo, sio chakula imepikwa kule, ni hiyo maua imeletwa na ni majini kopa. Majini inakuja kwa mfano ya maua.
Yes.
Majini inakuja kwa mifano ya vinyago. Vinyago unaweza kuta kwamba hizi carvings, hizi michongo, watu wanaweza fikiria kwamba kwa hoteli ni kitu kimewekwa kama kipicha Cha kurembesha.
Yes. Kipicha cha kurembesha. Yes.
Sasa kwa nyinyi wa customer mtaona ni kama kawaida, lakini that is a majini, that is where the power is ya kuwavutia kukuja katika nini? Katika hii mambo, katika hii hoteli.
Yes.
Ingine hata inaweza kuwa ni kwamba picha, maua na hizi vinyago vinavyochongwa chongwa.
Yes.
Ingine inaweza kuwa kwamba ni pesa zile ambazo unaweza kuta mtu ameleta tu, ameenda katibiwa pesa na akakuja akachanganya na pesa zake.
Yes.
So hizo pesa zenyu zikigusa hizo pesa zake, zinawaita. Hiyo ni kitu cha pili sasa. Kitu cha tatu, huyu mtu anaweza enda huko apatiwe madawa.
Okay.
Madawa haya yanakuja yanawekwa kwa vyakula.
Yes.
Ama unaweza kuta kama hata hoteli zingine zinajitengenezea maji zenyewe.
By the way.
Unanielewa mzuri sana?
Zipo, zipo.
Na imewekwa picha yao, si ni ukweli?
Brand ya hoteli yao.
Brand ya hoteli yao. Hatujasema zote. Lakini tuko na wale wameingiza kwa hii biashara because tunataka kuwafunua ili kanisa na watu wa Mungu wasimame kwa vitu vyao wenyewe. Tunapozungumza hivi, mtu wa Mungu, ujue kwamba there is a genuine blessing coming from God.
Yes.
Tuko na biashara ya halali ambavyo Mungu anavitia pumzi vinainuka vyenyewe.
Vyenyewe.
We are not magnifying the devil, but we want to open your eyes. Tufungue macho yako ujue kwamba saa hii kwa kizazi tunachokikaa saa hii, watu wengi wameenda kutafuta hizi vitu.
Before endelee, the question is, wakati tunaongea about how hotels, bars zinatumia hizi nguvu, mtu ako pale ako nje anauliza, kwani huwezi fanya biashara kazi na Mungu akubless?
Yes. Yes. Ndio tumesema tuko na njia.
Mungu anaweza kukubless kupitia kwa hiyo biashara.
Mungu atakubless.
So Mungu ubariki pia.
Mungu anabariki.
Kwa sababu pia tunataka watu wajue.
Yes.
Sisi tunaongelea tu vitu mbaya.
Yes.
Mungu anaweza bariki pia.
Mungu anabariki.
Kuna watu wamebarikiwa ni rich kwa hii dunia.
Kabisa. Tuko na genuine business men operating chains of hotels in this country na nje ya Kenya. Tuko na genuine hata hizi mambo ya vilabu, maana sio kila mtu atafungua biashara ya kanisa ijulikane kanisa, wote hawajaokoka.
Yes.
Tuko na wale wana operate kilabu genuinely.
Okay.
Wanaenda wanatafuta ba, maana hata tuhubiri sisi wachungaji, walevi watabakia kuwa tu, hawataishi. Hiyo ni kitu uelewe.
Lazima wakunywe.
Lazima wakunywe. Dunia hii lazima tuwe na mchanganyiko. Sasa imagine kama tukisema, na sio kwamba tuna magnify mambo ya pombe. Mtu wa Mungu usikie vizuri sana.
Yes.
Do you know how much of workforce Kenya Breweries has employed in Kenya?
Eish, ni wengi.
So tukisema kwamba tuanze kuomba hiyo kitu yote ifungwe, how many families zitakosa pesa?
Thousands.
Thousands. Sasa hatujakuja hapa kumnullify biashara ya mtu. Tumekuja tukueleze kwamba you can start a business na ziendelee kwa njia ya kimungu na utajirike.
Okay.
Lakini ile tunaona tunakuja tunainsistia ni kwamba tuko na watu wengi wameamua kwamba hawatapitia ile process ya Mungu.
Yes.
Maana unajua njia ya Mungu si ya siku mbili. Hata wewe ni kwa mfano tu mtu wa Mungu, kufika pale umefika hapa, uliamka siku moja ukakuwa KG Media.
Eish. Kwanza tulikuwa huko kwa streets.
Yes.
Tulikuwa tuna host kaa tumesimama.
Yes.
First video zetu. Before hata tuende kwa vichaka kule, kwa viwanja kule.
Sasa hata mtu mzuri ukitaka kuelewa kile tunazungumza, ujue process ya Mungu, enda tu kwa KG Media. Tafuta the first clip zile walikuwa wametoa za kwanza.
Watacheka waishe. Unaambiwanga trust the process.
Yes. So some of the people, kwa sababu ya vijana tuko nao siku hizi, hawataki kupitia process, ndio unakuta wanaingia kwa hizi vitu.
Yes.
Na pasipo kujua kwamba hizi vitu wanazozifanya zinakuja kuharibu destiny za watu wengi sana.
Yeah.
I listened to a clip yenye umeweka hapa kwa kijana ambaye alikuwa ameandika in one of these hotels. My tears were coming out kwa sababu kijana ameenda mpaka pahali amepatiwa HIV AIDS.
Yes.
Destiny ya huyu kijana ukimwangalia imesambaratika.
Yeah.
Na ukimwangalia mwenyewe unaona kwamba yenyewe maisha yake yalinyonywa. So the reason why we are coming up with these things, tunataka tuelimishe watu wa Mungu waelewe kwamba tuko na njia ya kupokea mali mzuri ya Mungu, na hiyo njia Mungu anaibariki.
Kabisa. Na pia wakuwa alert.
Na tena Yes.
Wasijipata huko kubaya.
Na tuko na ile kwa sababu ya temptation, utakuta marafiki wanasema bad company corrupts good morals. Tuko na wale watakwambia, wewe unang'ang'ana hapa, tunaweza kupeleka mahali utibiwe. Sasa ukienda mahali uzikwe 3 days uko chini ya kasanduku, kwa kasanduku, hata wewe mwenyewe si ni kifo tu unajikaribisha.
Imagine.
But you know people want to go to that very lens ili wapate utajiri wa haraka. Na unakuja inakuja na madhara. So tuko na hiyo, nisipoteze ile pointi ya tatu. Wengine wanapatiwa madawa, wanakuja wanaweka kwa maji, kwa chakula. There is one of the politicians mimi najua huko kwetu, yeye akitaka kwenda kwa kura, anaendanga anatibiwa vizuri kule Tanzania. Alafu anatoka kule akiwa uchi kwa gari. Sasa si ni gari tilted. Masharti ni kwamba ni lazima atoke huko akiwa uchi wa mnyama mpaka kwa nyumba yake, alafu aende aoge na hayo maji, hayo maji yakuje yapikie watu chai. So watu wakikunywa nasikiaga tu wanaimba jina ya huyo mtu.
What?
The same same na wale ambao wanafanya biashara. Au wanafanya kwa mambo ya mahoteli. Unaweza kuta kwamba mwingine ameambiwa hiyo maji yako ukioga, oga uchukue iende kapike nini? Chai kwa hiyo kitu. So unaona unakuja unakunywa, nafikiri unakunywa chai ya kawaida Tamu.
Chai tamu.
Lakini
Unataka kufanya watu waanze kutapika sasa hivi penye wako.
Ni lazima uelewe hii kitu. That's what ni very good upende kukunywa chai kwako sana.
Ukiongea jua kuna mtu ameekelea kikombe kwa hoteli sasa hivi. Na anatutazama.
Kabisa.
Ako like, na hivi ni tamu hivi.
Tunawapatia ili watu wapate kufunuka macho. Sasa wewe unakunywa, ukikunywa utakuta hapo mbele nitakwambia kile kitakufanya hiyo chai. And that's why tuko na watu hata akunywe chai kwake. Ameshiba na mkate. Lakini utamkuta hata tu spot nyingine ya hoteli fulani
chai. Lazima akunywe hapo.
Kabisa. Hakuna siku itapita. Akuja hapo saa asubuhi, tena jioni kabla hajafika kwake Aende pale.
Chai.
Kwa sababu mwenye huyu alienda kule aliambiwa uende utibiwe vizuri na akaoga
na hayo maji.
Yes.
Wow.
Hata kando na vilabu tuko nao wadada wanauza machang'aa na vitu kama hizo, unakuta tuko na ile hata serikali mwenyewe ikiwashikanga unakuta wamebomoa mitungi, wanakuta masindilia ziko wapi?
Ndani.
Ndani. Sasa sindilia na busaa ni nini inashikana?
By the way.
Yes.
Nini inaongeza?
Inaongeza. Ni vile alienda kula akaambiwa ukikuja hizi vitu tunakutibu. So utakuta wakati unakuja pale wanaume anasemanga, mtu anakuambia busaa ya mama nani ndio best. Chang'aa ya mama nani Muratina ya mama nani ndio Ama coffee.
ndio best. ama coffee. Hizi coffee zinauzwa kwa utu
Hata wadada wengi wameshashikwa mara mingi na hizo matamo zinaitwa tiena. Tiena wakiwa wa mabomo wanakuta manini?
Masindilia huko chini.
Na hiyo unajua watu wa nduzi wanakunywa.
Unakunywa au unaongezea? Niongezee.
Usiku. Maana siku hizi watu wanataka njia ya mkato. Sasa wakati hiyo wewe unafikiria ni kahawa unakunywa, lakini kumbe unakunywa kitu imevaa nini? Imetibiwa.
Hatuharibie mtu. Sisi tuna discuss vitu zina happen.
Yes, ziko.
Usipige mawe.
It is very real. Na unaona ukiona mtu akikupiga is one of them doing that.
By the way, sijakuambia.
Yes. Yes.
Watazamaji.
Yes.
Juzi tumepigiwa simu kutoka pale fulani.
Yes.
Sitasema wapi. Na sikuwa natuona pia.
Yes.
Na after tumefanya ile video ya majini.
Yes.
Na zile vile wanachukua mashetani kufanya nini hiyo nini kufanyia biashara hapa Kangundo Road.
Yes.
Tulipigiwa simu. Na mtu mmoja.
Yes.
Alikuwa anatuomba tu tafadhali mtoe hiyo video.
Yes.
Tukamwambia hatujakutaja.
Yes.
So sio wewe tulikuwa tunaongelea.
Yes.
Umesikia tumekutaja? Akasema hapana. Na sasa utajuaje ni wewe?
Yes.
Sio wewe peke yako.
Yes.
So tunafanya kazi mzuri. Pasi. Unafanya kazi mzuri.
Na hata sijakwambia, unajua wakati ninapozungumza nikipeana namba yangu kwa hewa, tuko na watu wanakujaga church. So there is somebody who came very suspicious hata kwa church. He came driving a Prado ya black.
Na akakuja, alikuta watu wengine wamekaa pale. Na akakuja akaniangalia, akaniambia, "Pastor, nilikuwa nakuja maombi yako na mbio na wasiwasi." So all of a sudden nikakuta amefanya nini? Ameenda hata bila kuniambia amefanya nini? Ameenda. Sasa unajua kwamba hii kitu nasema ulipigiwa simu, we are being monitored. Na ni kama tunaguza pahali Pa watu.
pa watu.
Na ni vizuri iguzwe ili watu wa Mungu wasaidike.
But uzuri hatutaji mtu.
Kabisa. Tunazungumza kitu ambacho kiko. So wakati hii ya tatu mtu akienda, Akipatiwa hizo dawa anakuja anaweka hiyo chai, kwa hizo machai hata chakula hizi zingine.
Chai.
Maana ni maji inakuja inatibiwa, unaweka pale. Nimekwambia kwa mfano hiyo MP huyo mwenye anaendaga naoga, unasikia tu watu wanaimba jina yake na hakuna maendeleo anafanyanga. Hata nakaa tu hiyo miaka yote inapita, lakini ikifika mwezi kama tunaelekea 2026, ikifika Disemba, utaona tu wimbo imegeuka. Sasa hiyo unajua anatukano hajafanya maendeleo. Lakini 2026 mambo imegeuka kwa sababu gani? Kachai na pesa zile zingine unakutanga wanapatiwaga watu 100, 200. Ni vitu wamepatiwa, zimelalishwa hizo pesa. So ukichukua akili yake imefanya nini? Imebadilika.
Huko kwa politician tutakuja one day.
Ndio ninataka, nilikuwa napeana example maana nirudi hapa kwa hoteli na vilabu. So how do these people operate, hawa watu wa vilabu na hoteli?
So ukikunywa hii chai yake nini ina happening? Yaani ukikunywa hii chai before useme cha ina happen, inakufanya tu unakuwa zuzu.
Yes. Sasa Yes, sasa hii mambo ya chai, matokeo yako tunayapata hapo mbele.
so wewe kila siku ni hapo. Sawa.
Lakini sasa hii ukishakunywa, nimekwambia, hata kama umekunywa kwako chai Yeah.
umeshiba.
Na unajua hii ya kwako at least maziwa imenoga vizuri.
Na maji ni safi.
Na maji ni safi. Lakini hii unakuja, maziwa iko mbali. Lakini tu unasikiaga tu niende kukunywa chai pale. Tuko na watu hata nilisikia wengine wa ajabu, unakuta hata hizi BNB. Mtu ako na nyumba yake mzuri, lakini anataka kulala kwa
BNB.
Sio kwamba ako na rafiki anapeleka kule. I was listening to a certain story. Yeye hata anasikia nyumba yake si mzuri. Yeye anaenda tu na BNB, analipa 7,000 per night. Amekaa pale. Nini kinakuita pale? Kwa sababu huyu ameenda kaita makastoma kupitia nguvu za kiuchawi. Wewe ulienda ukalala siku moja na hizo sheet zote zimetibiwa vizuri. Utasikiaga tu, usingizi ya ile BNB ndio mzuri kuliko kwangu. Hoteli ile nitalala kuliko kwangu. There are people wameenda kwa hoteli, wanalala kule, si kwamba hawana makwao. Ni mtu tu alienda siku ya kwanza, na utaona akirekomendia watu, hey, ile hoteli The best.
ndio the best.
Ile BNB ukitaka kulala ukiwa Nairobi, lala kwa ile. Si yeye anazungumza. Alipojifunika blanketi zimetibiwa, alipojifunika bedsheet zimetibiwa. Sasa akili yake fanya nini? Ikakamatwa na destiny za watu. Na utakuta hata kwa hizi mahoteli, hizi vitu zinawekwa strategically. Tuko na zile zinawekwa kwa meza ile wa customer, tuko na zile zinawekwa kwa kasha pale, tuko na zingine zinawekwa kwa choo. Na hiyo tulipata, hata ulisikia ule kijana alikuwa hapa alisema. Unaenda hiyo kinyago, wewe unafikiri unaenda kwenda kwa haja yako mzuri, kumbe kule kwa hiyo haja yako ukienda pale destiny yako inachukuliwa wapi? Hapo.
Hapo kwa choo.
Yes. Now, hawa watu kabla niseme vile zinawekwa, ni kwa nini wanataka kuchukua hizi vitu, na shetani anawasaidiaje kupata hizi vitu? Number one, utakuta hawa watu wa bar na watu wa mahoteli wakienda kuchukua hizi vitu kwa hao kuzifanyishia kazi, shetani ama mwenye kuwapatia anawaambia kwamba you will use, number one, you will use the destiny of other people to prosper. Hatima za watu wengine utazitumia kufanya nini?
Kuprosper.
Kunawiri nazo. So utakuta huyu mtu anaenda anatafuta very good bright minds, wanakuja wanamfanyia kazi, lakini anawarender hawa wafanyikazi wake useless. Unakuta hao wanamsaidia kupanda ngazi ya utajiri, lakini hao wamebaki maslaves pale chini. Anatumia nyota yenyu kufanyishia nini?
Kazi.
Kazi. Okay. Na utakuta hata kupata hiyo mshahara, kwa hiyo kwanza tuko na mahoteli naonanga wadada wanafanya kazi nawahurumia sana. Unakuta anakutumia mikosi kwa hiyo hoteli, glasi imepasuka, sahani imepasuka, kitambo mshahara wako ifike, unajua hii ikipasuka inakatwa kwa mshahara wako.
Si ndio?
Kama umepata unalipwa 15,000, unasikia at the end of the month unaenda nyumbani na 7,000.
Kila kitu imekatwa, you are slave. Na hata akili yako haitafunguka kujua kwamba unatumiwa. Wewe kila asubuhi tu unaamkanga ukisema, kwa maana unataka kujitanisha na hiyo hoteli, maana ni kubwa, ninafanya pahali fulani. Na watu wakisikia hiyo jina wanasema yenyewe ni mkubwa, lakini hawajui deep inside you are suffering. You don't have a, your pay slip is null. Unakuta nyota zenyu ndio zinatumika kusaidia huyu mtu kufanya nini?
Kupanda.
Aya, kama huyu kijana alisema wakati unaenda kwenda kwa choo unakuta kwamba mnaenda nyinyi mnafikiria ni system mnapatiwa, lakini ni maroho, yani ni hiyo roho iko pale ya hiyo vinyago inachukua destiny zenyu zote.
Alisema ukiflash tu hivi, kila kitu imebaki hapo.
Sasa unakuwa kwamba wewe hata kama uko na pesa namna gani, kila hiyo inaitwa jini, majini zimechukua pesa zenyu, imechukua nyota yako, imechukua hatima yako. Sasa yeye anazifanyishia hizo vitu kujitajirisha. Ulitoka pale kama uko, uliingia kama uko sawa, ulitoka kama uko bure, empty. Hiyo ni number one. Number two, vile wanafanya ni utakuta kwamba wakati unapoenda kuchukua na ukule chakula pale, akili yake inafanya nini? Inakamatwa. Sasa wewe ukiwa ndio unasikianga, nilikwambia hapa siku ingine, mtu ameanzisha kilabu hapa Seasons. Ameweka muziki ndani vizuri, kila kitu iko sawa. Wewe unatoka tu kule Ongata Rongai, umeendesha gari, umefika hapa Seasons, ukasema acha niingie hapa nikunywe. Sasa unapoonja tu hivi kak, akili yake imepandwa wapi? Pale. Sasa ukiwa Ongata Rongai ukisikia tu kiu ya pombe, gari ndio hiyo mafuta rrrr, mpaka Seasons.
Unashangaa kwani kule kwingine
hakuna. Na utakuta kwamba hata kule umetoka bia ni cheap, hapa ni expensive. Iko na expensive na 400, 500, but you don't feel anything. Wewe ni kumwaga, unasema tuharibu nini jina. What they are doing, hata ukiangalia hizi mambo ya pombe ukikunywa hainanga faida. It's just a mfereji imefunguliwa ya kunyonya pesa za watu. How can you tell somebody amekaa kwa bar na amekunywa over 150,000?
Imagine.
One night. Because also I had a lady ambaye bwana yake alikuwa anaenda kwa bar, anakunywa 45,000 A day.
a day.
Na unajua amebebwa akili namna gani? Kwa hii bar anakula, anasema lete mguu ya mbuzi. Wanakula na marafiki, lakini kwa bibi yake amewanunulia matumbo na sukuma. Ni mtu ako na gari yake vizuri, lakini the best food familia yake inakula ni matumbo na sukuma, lakini he has the audacity kwenda kumwaga kwa bar 45,000.
Huyo mtu hayuko sawa.
Yes. Na ni kwa sababu gani? Madhabahu haya ule alienda anaitisha pesa zenyu. Ndio unakuta unakuja na ujinga unasema kila mtu afanye namna gani? Apewe vile mko.
Chafua.
Yes. Na mtoto wako saa hii school fees haiko, hajapatiwa.
Imagine.
Mtoto nyumba unakuta hujalipa, kama ni kukodesha unakodesha, hujalipa nyumba uko na miezi, lakini kwa hoteli ulifanya namna gani?
Ulichafua meza.
Yes. I used to tell people my father was called a bishop. There is a time I told you here, not a bishop of a church, but a bishop ya pombe. Maana alipokuwa anaingia kwa maana alikuwa amekamatwa, akiingia anaambia watu kila wapewe kila
vile walivyo.
Yeye mwenyewe kwake tumekwama, school fees hatuna. Nyumba ndio hiyo kulipa inakuwa ni nini? Shida kule Kibera.
Balaa, balaa.
Yes, kwa sababu yeye amekamatwa akili. So when you go to this vilabu na imetibiwa, utakuta kwamba wewe unabebewa akili yako. Sasa is no longer you who has the will to spend your money. You are being directed from certain quarters. Na inakutanga tu saa ile ni pesa zimeingia. Akili inakwambia tuende kilabu fulani. Na unaendesha gari kama mwenda azimu. Sijui kama ushaipita kwa hii barabara unakuta tugari tudogo tu tunabishana, ni mbio tu tuko nao, lakini ukifika hapo mbele utakuta tumepaka mbele ya kilabu. Kumbe tu kile ilikuwa nakimbiza nacho Ni kwenda kwa kilabu.
ni hiyo kilabu.
Na hata mpaka afanya ajali kwa barabara, lakini akili inamwambia hapana, pombe, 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 maana ameitwa because wametibu hizo mambo ya nini, ya hizo vilabu. Mwenyewe ameitibu vizuri sana. Na tusikize watu wa Mungu, karibu many of the clubs are coming here. Mingi uziona hata kama zikiwa beautified, many of them wanaenda kutafuta power za kuwaitia nini makastoma. Na nilikuwa nimesahau tena, tuko na vilabu zingine utakuta kwamba wanapenda kuchoma sana maudi.
Udi,
Udi unasikia wameweka pali.
Sijaingia, so sijui hiyo.
Yes. Yeah. Hata mahoteli mingi unakuta wengine wanasema kwamba wanasema twange excuse kwamba ni ya kutoa inzi.
Mosquito.
Mosquito.
Inafukuza mosquito ziende mbali.
Ehe, tuko na wale wanafanya genuinely, lakini ingine ni udi, ni jini linaitwa makata.
Zisiume watu. Okay.
Ukienda kutibiwa ni jini linaitwa makata ndio linapatia watu utajiri. Na inakujanga in the form of that udi manukato.
Oh.
Na this one will also apply not only for watu wa vilabu, na ni hata biashara mingi. Sitaki kutaja, lakini tuko na maeneo ukienda Kenya kununua, utakuta hata mchana udi imefanya nini?
Yeah. Inawaka.
Inawaka.
Nashindwa.
Yes.
Na hakuna mosquito.
Yes.
Kwani mosquito ziko ni mimi sioni?
Kabisa. Aya, unakuta hoteli zingine ukienda udi imeakishwa na ukiangalia hakuna hata mosquito, si ni mchana.
Saa 3 mchana, saa 7.
Mchana, yes, yes. Yes. Na utakuta zingine zimewekwa strategically. Ingine imewekwa kwa mlango. I want ufanye uchunguzi vizuri.
Yeah.
Imewekwa kwa mlango, ingine imewekwa pale, zinawekwa tu strategically pale watu wanaingilia na pale watu wanatoka.
Yes. Ama penye mnakaa.
Kaa, yes. Sasa hapo utakuta unafikiria ni udi inafanya, lakini majini makata ya kuongeza power ya pesa ya biashara iko pale. Na utakuta wengine hata si lazima ununue pesa pale. Tuko na watu wameingia pahali anashindwa, nilikuwa na 10,000 hapa na nimenunua kitu 1,000 hapa, elfu zingine 5 kwa kibeti zangu zimeenda wapi?
Yes. Na hakutoa akapeana?
Hakutoa akapeana. Majini inachukua, maana unajua majini kazi yake ni kukupatia utajiri. They collect on your behalf because it's a spiritual things. Unakuta pesa zako zimechukuliwa na wewe haujui kwa sababu gani. Hiyo udi kazi yake ni kuvuta makastoma. Na ninaambia washirika watazamaji saa hii, fanya tu uchunguzi.
Yes.
Enda kwa biashara mingi ama kwa hoteli mingi utakuta udi imeakishwa saa 2, hata kuna inzi.
Yes.
Unashindwa ni nini? Na uangalie vizuri position hizo vitu zimewekwa wapi.
Aha.
Inakuanga kwa mlango, inakuwa pale mmekaa, na pale unakuta hapa hata nyuma hapa kwa watu imewekwa chini juu. Sasa zinachapa hapo, mnasikia tu, wewe unafikiria ni manukato yanafika, kumbe majini inasema basi endeleeni kufanya nini?
Kukula.
Basi. So consequences zinazotendeka, maana tutaenda one by one.
Na pia kuna hizi hoteli zenye usharati inafanyika sana.
Ehe.
Hebu tueleze, imeundwa hivyo ama kuna kitu kingine behind it? Kwa sababu napata bwana ameacha bibi mrembo sana, ako pale, huwa kila jioni anajiosha, anajipulizia tumarashi kidogo, anajua kuvaa, ni mzuri sana, lakini anamwacha anaenda kwa BNB.
Yes. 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 Hata tuko na hoteli kubwa sana hapa, umenikumbusha kitu hapa. Hiyo point lazima haitapita mpaka niweke hapa.
Yeah.
There is a big hotel here, married women. Wanaoga tu vile unasema mzuri, bwana nafikiria wanaenda kazi, lakini wanaenda kwa hizo mahoteli kufanya mambo ya ushera.
Ish.
Na hiyo usherati wanafanya inaitwa high end prostitution, si ya mchezo. Na ni kwa sababu gani? Mwenye hiyo hoteli, unajua shetani akipatia watu kitu, anawapatiaga kitu si ya furaha, ni for the detriment of others. Biashara mimi nawili, lakini ni wreak havoc kwa destiny za watu. So mtu anakuja kwa hizo hoteli, vile unasema ameenda amejipuliza marashi vizuri, anakuja. So unakuta hoteli hii hata mwenyewe ashtuki, ni mausherati inafanya nini? Inaendelea. High end za prostitution. Unakuta kwamba wadada wametoka kwao kwa manyumba, na unakuta wanaendeleza usherati, maana hiyo madhabahu ya huyo mtu tena inakuwa inalishwa sababu ya nini? When usherati inafanya nini? Inatendeka. Na unajua mwenyewe mnaweza fikiria tena ni usherati mnafanya, lakini hata hizo ma bedsheet zile mnazolalia, tuko na zile uchafu mnafanya nini?
Mnaacha pale.
Yes. Zile zinapelekwa kwa madhabahu yao. Unakuta, unajua kile shetani anahitaji from somebody ni point of contact.
Contact.
Sasa hawa watu wengine tukasema, maana ka point kalikuwa kanataka kupotea hapa, unakuta kwamba tena wanapoenda wanapatiwa, tuko na rooms kwa hizi mahoteli zingine zenye hao watu ambao wameendelea sana kwa usherati, nini, kwa ushetani, room ambazo peke yake ndiye anaingianga.
Yes. Yes.
Na hapo ndipo kumewekwa madhabahu yake ya hiyo hoteli mzima.
Ya hiyo hoteli yote.
So unakuta kwamba hiyo hata uwe nani, hata kama wewe ni manager, you are not supposed to enter in that what?
Yes. Room.
Hotel.
Sasa wengine wanaweza chukua kwamba hiyo hoteli anapoenda pale unakuta, unajua wengine wanaonanga ni kama Nigerian movie. Unakuta vile tunaonanga mtu mwingine amevaa manguo za red, ameenda hivyo. Kwa hizi mahoteli tuko na wale ambao wameingia sasa, ule ameingia nyanja za kuza kibiashara. Ako na madhabahu yake ameweka wapi? Pale. Utakuta hata mkichukua hizo pesa zenyu mkipeana, hizo pesa zinapelekwa pale kwa nini? Kwa hiyo madhabahu. Wengine wanafanyanga namna gani? Wanafanya collection yao the whole day. Kitambo ipeleke kwa banka, inapelekwa pale kwa hiyo madhabahu.
Inapitia hapo first.
Yes. Mwenyewe anakuja kwanza anaizungumzia. Ili kwamba nyinyi wote mmekuja pale, hatima yenu imefanya nini? Imekamatwa.
Lakini mimi mwenye nilipa na M-Pesa hataipata. Ataipata, mimi nilipa na M-Pesa.
Ulilipa na M-Pesa ndio, si ndio? Lakini si unajua tuko na majina. Unajua the devil can do what we call incantation. Wacha nikwambie high level ingine ya shetani. Incantation ni kuja kutaja majina. Tuko na kipindi nilisema hapo, unaweza sikia unalala usiku, unasikia umeitwa KG na huoni mtu. So ukiitika namna hivyo ukisema tayari umeshakamatwa kwa hiyo madhabahu. Sasa hizo unajua ni record zimeandikwa. Anakuja anasema huyu amelipa, huyu KG atakuwa customer. Ibacha umekuja kwa hiyo hoteli yangu, ninatangaza kuanzia leo wewe ni mtumwa wangu. Si ako kwa madhabahu yake hapana, naomba. Sasa akishataja majina yako, madhabahu ile imefanya nini? Imekamata. Mkishalala kule kwa kitanda yenu na hizo mauchafu zinapelekwa hizo mabedsheet, maana hizo uchafu zinahitajika, zinazungumziwa maneno katika hiyo nini. Nyinyi wafanyikazi wengine wao wanaona tu ni kitu ya kawaida. Lakini unajua katika kila hiyo organization kama namna hivyo lazima tuwe na mtu mmoja trusted ambaye anasaidia huyu kuservice ya madhabahu, na utakuta huyo mtu ako close to the boss. Na chochote anataka anapewa. Na hawachaguangi mtu ambaye si a confidant. Kwanza unalishwa kiapo. Siku taruka hii, hii itakutendekea.
Ish.
So mtu anasema tu ni boss. So katika hizo madhabahu, kwa hizo mabeni, mahoteli, mavilabu, tuko na maroom zingine za hao ambao wameingia kina, wamepanda madhabahu yao. Na madhabahu iko pale ni kwa sababu gani? Akishafunga ibada ama ofisi kazi yake jioni, anaenda kuzungumzia maneno yake pale. Mungu wangu, maana naabudu huyo Mungu. Ninatangaza wote ambao wameingia kwa hiyo hoteli siku ya leo, ninakamata hatima zao. Maana ni lazima apeleke ripoti kwa shetani. So unaona tumevuka mwaka 2026.
Yes.
Na wengine walienda hoteli kufurahia, wengine wanafikiria kwamba naona Wakristo wakicheza cheza na wajui wote ulimwengu wa dunia iko. Hao wenye madhabahu walienda kurenew covenants. Na anapo renew hiyo covenants, akipatiwa hizo power, atakuja tena kwa hiyo room yake na aseme makastoma wangu wote ninawaita. Na kama ni majina, kwani tuko na manyumba zingine zimeshakuwa break, tunakuta list ya watu iko kwa hizo manyumba. Unanielewa? Sindiria za watu ziko katika hiyo manyumba. Unakuta pesa za watu ziko kwa hiyo manyumba na hiyo pesa imeandikwa jina ya mtu. So hizi mahoteli na vilabu mingi wenye wameingia sana kwa ile nyanja ya uganga na uchawi na hiyo biashara ya kutibiwa, wako na madhabahu hata kwa hizo mahoteli zao. Ambao wenyewe peke yao ndio wanaingianga katika hiyo nyumba na hakuna mtu, na inakuanga guarded. Na iko na security locks everywhere. There is a one time I went to another church, sitataka kusema. Ukienda kuona askofu, maana alikuwa anataka kuingia tuingie kwa radio yake tuende kuhubiri pale. Unaingia ofisi ya kwanza, unaingia ofisi ya pili, alafu unaingia ofisi ya tatu. Hiyo ofisi ya tatu wanasema hakuna mtu mwingine anaingia pale kama hajakukubali huyo mchungaji mwenyewe. So anafinya kitu namna hivi, unakuta mlango wenyewe imefanya nini?
Imefunguka.
Na ukiwa ndani hata uende kujifungua mwenyewe hivyo hauwezi funguka. Ni mwenyewe anafanya nini? Anafinya.
Anafinya.
Na nilipokuja kugundua baadaye bana, niliingia kule nikakuta hey, ulimwengu imefanya nini? Imebadilika. You know, you enter in a place na spirit yake inaanza kuambia kwamba you are in a wrong place. So we played around that man na akili yake na huyo mchungaji tulienda na hatimaye tukatoka. Nikamwambia pali tulienda si pali pazuri. So that's how those halls ama hizo marumu zimewekwa hizo uchawi ziko fortified. Nobody is allowed to enter there. The only person, na maana alipoenda kwa uchawi alipatiwa uganga na akaambiwa hii kitu uweke kwa hoteli yako, hii ndio mungu yako, hii ndio itacommand pesa kwa
Oh, yes.
Na kila siku ni lazima ukuje ufanye nini? Uiabudu. And they are very consistent.
Hey.
Utakuta hapa akienda anaingia na mauniform zake, anafanya vitu zake, pesa zenyu zimechukuliwa, zimeletwa pale. Tuko na kitu nimekwambia, hata hiyo maji amepatiwa inazungumziwa maneno, ikikuja kuchanganya na hii chai yenyu mmekunywa, kwa nini wewe mwenyewe usikamatwe kwenda kunyonga chai pale?
Maana kila siku, maana shainenea tayari. Namba sasa tuende sasa the consequences.
Na kilabu?
Kilabu.
Kilabu anaweka pia nini? Kosi hii ni pombe imefungwa.
Unajua pombe
So unajua hawezi tumia maji ameoga na.
Sikiza, tuko na wakati unaona hata makato wanakuja na maji wanafanya nini? Wanamwaga namna hivi. Hizo bia zikishaingia kule ndani, you know there is a spiritual things.
Yes.
Huyo unaweza kuja anafikiria anamwaga tu maji kule anaosha, wewe unafikiria ni nini? Hata juzi niliona klabu ingine imekaribisha father akuje wakifungua Father.
Father.
Niliona juzi na akaingia na hiyo gwanda zake zote vizuri, akawa anataka kuibariki. Sasa wanakuja hiyo tu maji, maana tumetibiwa mtu wa Mungu, si anatupa tu kwa hizo mabia na akitamka maneno ya And this thing they do it before muingie kwa biashara.
Yes. Oh.
Because utakuta kwamba before that business open, mwenyewe ako pale ndani, nyinyi mnafikiria ni stock taking ana check, lakini wana invoke spirit zao. Unapokuja pale ushikwa akili yake. Okay, na yanafanyikanga hata wafanyikazi wengine hawajafanya nini? Hawajakuja.
Yes.
They only do with the trusted workers.
Oh.
Maana katika kila kampuni, katika kila biashara, mpaka tuwe na mtu mmoja ambaye anaaminika na mkubwa. Na huyu mtu anajua siri za, lakini anakula na yeye.
Yes.
So hizo bia zinatibiwa, mtu wa Mungu. Kilabu ni lazima itibiwe. How can you tell mtu ametoka kule sehemu za Ongata Rongai anakuja kunywa bia hapa kama haijatibiwa?
Hapa Thika Road.
Yes. Hiyo nyama inachomwa pale, wewe unafikiri imefanyiwa nini?
Unampata ametoka Rongai.
Yes.
Amekuja hapa TRM.
Yes. Unakuta tuko na maji ingine hata nyama ikifanya ikichomeka, tuko na vitu wanapulizanga, sijui kama ushaiona. Nyama inapulizwa, wewe unafikiria nini kile kinawekwa?
Wote hawafai tusikule nyama tena. Mchungaji sasa hapo umeharibu. Unajua kuna mtu anakula nyama saa hii na alioni kitu
Nataka ufanye tu uchunguzi vizuri, eh? A genuine meat roaster, Sio wote.
Sio wote. Usitupate vibaya.
Yes, a genuine meat roaster utakuta sadaka zingine haziko, lakini utakuta hata hii unaenda kuchoma haijachomwa vizuri, lakini mwenyewe unaona tu ni tamu.
Ni mbichi.
Ni mbichi. Kwa sababu hata ukiangalia wakichoma, ule ameambiwa hii maji ukifanya unaweka, wewe unafikiria ni kamchuzi anaweka kwa nini? Kwa nyama Si chumvi si kamchuzi, ni kiukweu ukule ubakie kuwa customer wapi?
Chumvi.
Pale.
Mungu atusaidie.
Sasa iwe vilabu, iwe hoteli, na hata hizi mahoteli tumesema kwamba madhabahu ziko. Wewe unaona kwamba watu wameingia vizuri, wamelala vizuri kule, si ndio?
Yes.
At the end of the day unakuta kwamba ati waliamka mmoja wao amekufa. Unaamka mwingine wamedungana visu. Kama last December uliona mwingine anarushwa kwa BNB chini. Wewe unafikiri nini kile kinasukuma watu? Watu ambao wameingia kwenda kufanya mapenzi yao pale, wanapendana. What comes and all of a sudden, ati hawajapigania kule kwingine, wanakuja hapa ambapo unakuta mtu ameanguka amekufa.
Yeah.
So consequences number one, ukiingia katika mahoteli kama hizi na vilabu kama hizi ambazo zimetibiwa ziko na madhabahu, ni kwamba nyota yako inakamatwa.
Okay.
Nyota yako. Uwe mfanyikazi pale, uwe wewe umeenda kukula chakula pale, nyota inafanyika, inakamatwa.
Yes.
Ya wafanyikazi inakamatwa namna gani?
Yes.
Utakuta wafanyikazi, you don't advance in life.
Yeah.
Unang'ang'ana kimaisha. Uko kwa mshahara ndio, lakini tukikuchunguza hata kodi kulipa ni shida. Wewe unasaidia mtu kwenda mbele, na yeye amekukamata wewe. Unakuta kwamba wakisema turnover kama ikifika December wanasema how profit umemake, yeye ana celebrate mpaka ameenda Dubai kusherehekea na marafiki.
Yes.
Lakini nyinyi ambao mmewaka pale, ule cleaner, ule alikuwa anachoma nyama, ule alikuwa na waiter anaweka kwa analipa bar pale, unakuta instead of you making anything, nyota yako hata ufikiri, maana nyota ni kitu kinakuwa kama compass, inakusaidia kunavigate katika maisha. Unakuta umesema tu hapa ndio nafanya kazi.
Yeah.
Umekuwa tu zuzu kukontroliwa na ni kama umefanyika mtumwa. Number two, wale wameingia kwa kula chakula, nyota yenyu unakuta kwamba uliingia pale kama wewe biashara zinaendelea vizuri, nyota ya biashara inakamatwa.
Imagine.
Sasa unakuta kwamba biashara haisongi. Umetoka pale ulikula, ndio pesa zako inakuwa kama uko na mifuko imetoboka. Pesa inakuja ikifanya nini? So uchunguze ulikula wapi.
Yeah.
Wewe ulienda kukunywa bar pale, bia pale, ukafikiria kwamba ni bia ulienda kukunywa kawaida. Unakuta kwamba instead of money kuja, ulikuwa na idea za kujenga nyumba by this year.
Yes.
Umeweka kuanzia Januari, umeweka projection zako, by mwezi wa 8 nitakuwa nafanya nini? Najenga.
Lakini ukipata hiyo milioni 2, unaonanga tu kwenda kufanya nini? Kukunywa.
Kuingia Thika.
Mwezi wa nane ikifika, there is nothing you have achieved. Maana nyota yako ya kufikiria ilikamatwa, na mwenye alikamata anaifanyisia kazi yeye kutajirika. Ndio unamkuta mtu mmoja ako na vilabu kama kwa Ngundo Road, unakuta mtu mmoja ako na vilabu kama tano, na vyote vimeanzishwa si ya milioni 50.
Hey.
Kilabu kwanza siku hizi vilabu ni competition. Unakuta mtu haweki kilabu ya mchezo. Inawekwa soundproof nini nini, ukianza mahesabu yote unashangaa ni kwa nini. Ni kwa sababu amechukua nyota zenyu na pesa zenyu ndio zinafanyisha kazi. So wewe ambaye umeenda kule kukula chakula kile, nyota yake inabebwa, na hakuna kitu kibaya, kitu rahisi ambacho kinachukuanga nyota ya watu kama chakula. Most of us love a lot of food. And that's why it is also advisable, mtu wa Mungu, kulanga chakula kwako tu. Usipende sana kwa hoteli. Hoteli kula kama umefika mahali ambapo hakuna namna ingine. Love eating in your house with your family. So unapoenda kule unakamatwa, hata kulala kwa nini kwa lodging hizi. Tafuta uangalie ni pahali gani unalala. Maana hata tuko na manyumba za wale wameokoka wanaitwa wateule, guest house zimeandikwa na makanisa na vitu kama hizo. Lakini ukienda tu kwa sababu ndio kulala, utaenda pale ulale vizuri na ukute kwamba nyota yenyu imefanya nini, imekamatwa. Number 2, utakuta kwamba roho ya struggling inaanza kuingia kwa watu. You struggle, unang'ang'ana. Mtu wa Mungu, uko kwa kazi pale ndio, lakini maisha yako ni ya kuvuta kwenda mbele na nyuma, kwenda mbele na nyuma. Maana mwenye uliingia kwa biashara yake, alikupatia the spirit of struggling, na yeye akachukua hiyo uweza wako wa kutengeneza pesa.
Yes. Yes.
Wewe mfanyikazi, you are struggling. Wewe ulienda kukula chakula kule, umestruggle. Kama hao wanasiasa, nikwambia mwenye anakunywa anawapatia chai, ukiona watu wanamwambia utaenda kuwa MP, hakuna kitu amewafanyia na maisha haijabadilika. So ni biashara, nguvu zenyu za kutengeneza biashara, kutengeneza kazi imechukuliwa. So mnakuwa ni nyinyi wenyewe mna struggle. Nasikia mtu wa Mungu?
Yes.
So watu wa Mungu, sikiza vizuri. Hoteli hizi ama vilabu hizi zikifanya, wewe ukienda roho ya Mungu ikushuhudia umeingia mahali na ukute nywele yake imesimama, toka.
Eh? We.
Sababu ukiingia pale utakuwa umeexchange nyota yako, roho yako nini, spirit of struggling itakuja kwako. Wewe ulikuwa na mind ya kufanya kutafuta pesa, badala ya kung'ang'ana kama na vile tumeanza 2026, uwe kwamba umeanza kuwa na bidii ya kutafuta, sasa unakuwa tu ni kustruggle. Dada mwingine alinipigia simu ananiambia, "Pastor, mimi sijui pesa zinapitanga mkono wangu na nikihesabu hizo pesa hazinisaidii. Mimi mwenyewe hapa kulipa nyumba imekuwa shida."
Tabu.
Yes, nang'ang'ana.
Yes.
So that's what that altars zenye hao wenye wameanzisha mikahawa zinafanyanga. Huyo kijana alipokuwa anazungumza alisema vizuri sana, ule alikuwa kipindi chako, na akasema vizuri vile yeye mwenyewe alikuwa anang'ang'ana na watumishi na wafanyikazi wengine wanafanya nini, wanang'ang'ana. Na hakuna mtu hata mmoja pale anaweza sema kwamba pesa nimepatiwa hapa zimenifanyia hii. Hata wewe ambao umekuwa ukikunywa chai pale, si umekuta kwamba ni pesa zako zinatokanga tu. Maana wewe unakuja tu ni chips zinunuliwe, kuku inunuliwe mahali pale, ukuje kule hiyo nyama, pesa zinatoka and unabakia unang'ang'ana.
Life is spiritual.
Yes. Number two, number three, unakuta kwamba tunakuwa na vile inaitwa premature deaths. Watu wanaenda wanalala kwa hiyo hoteli. Vile tumesema, unasikia kwamba mtu mwingine ametoa kisu. Kama unaona mwingine kile niliona jinsi mtu anachukua mwanadada anamdunga dunga visu tu, mtu mmekuwa mnalala na yeye. Wewe bila kujua ni madhabahu ya mwingine una service.
By the way.
Unachukua, umeenda unachukua, mmekunywa na ndugu yako na rafiki yako pombe vizuri, unamsukuma kutoka ghorofa ya 11, anaanguka pale chini. Kwa sababu gani? Mwenye ameanzisha hiyo biashara BNB ako na madhabahu ameweka pale, na anataka hiyo madhabahu, yani saa hiyo ni kama ameitishwa sacrifice ili biashara yake pick to the next level. Na sacrifice ni kwamba mwanadamu afanye nini? Akufe.
Lazima
Wewe kukufa kwako biashara yake haitafungwa. Utakuta the moment wewe unakuwa kwa mochari, ndio watu wamebook hiyo nyumba.
Wow. Unalala penye mtu alikufia.
Yes.
Utakuta wewe ulikufia kwa hiyo kilabu, kama si unaona kilabu zingine watu wanadungananga visu, wanauana. Ushaiona hata kilabu mtu akikufa pale ati imefungwa? In fact, ukikuja the next day, the place imeoshwa na imepack, imekuwa packed.
Like nothing happened.
Nothing happened. Kwa sababu gani? Wale walidungana walikuwa ni madamu yao is i fortify ama ya peace madhabahu ya mtu fulani, na kwa sababu ili ya peace, kwa ufalme wa shetani walimpigia makofi kama umepita. Sasa ni kuitisha makastoma. Unakuta hiyo siku ameuza kama hajaiuza tena.
Kumejaa.
Yes. Ni kwa sababu gani? Wewe ambaye ulienda kule haukuwa na, nimekwambia ukiingia tu pale ukute nywele imesimama, hata kama chakula ukute hauna amani, the best thing to do is to tell people, "Please, I will come next time." Because premature deaths itatokea tu kwa sababu madhabahu hayo yanaitisha damu, yanaitisha mwanadamu. Maana sikiza, mtu wa Mungu, tuko na biashara, watu wameingia nyanja za ndani kabisa, ambapo kwa hiyo biashara kuendelea ifike pali fulani sizo fulani mpaka mtu akufe. Huyu ameweka madhabahu kwa hoteli pale, usifikirie tu ni hiyo maneno yake peke yake. Unaweza kuta hata kama mfanyikazi mmoja mpaka akufe.
Wow. Kwa hiyo hotel.
Yes, na utakuta ni particular months, particular date. Mtu tu anaanza na unakuta tu mmekuwa na mtu kwa jikoni vizuri, hajakuwa mgonjwa, utasikia dada alienda tu kichwa inamuuma nini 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 nini, ameenda.
Hayuko.
Na utakuta mdosi kwa hiyo siku anakuwa mkarimu sana. Nitatoa sanduku, nitafanya nini mfanyikazi wangu. Nyinyi mnafikiria amefanya kazi mzuri, lakini kwake ana celebrate kwamba oh, my business ina boom tena, inaenda mahali pengine. So watu wa Mungu msikize vizuri. Consequences number 3 inaleta premature deaths. Utakuta mtu anakufa kwa hizo ma BNB, kwa hii kilabu unakuta watu wanadungana visu, kwa hiyo hoteli watu wanakufa. Kwa sababu gani? Madhabahu inaitisha sadaka. Na usipokuwa makini, wewe utapuuza, maana watu wengine wakiona vitu kama hizi hawataki kwenda mbele, unapuuza tu, unasema hii ni kama kawaida, kifo si watu wanakufanga, hata sisi tutafanya nini? Lakini tuko na vifo vingine, you must avoid them. You must avoid them. Tuko na wafanyikazi wengine kwa hiyo hoteli, unakuta kwamba dada kwa pale mimba inatoka tu. Wewe unafanya kazi vizuri tu, lakini all of a sudden mimba yako ulikuwa nayo mzuri, unaanza kuona damu inafanya nini?
Inatoka tu.
Premature deaths. Number 2, unakuta kwamba mtoto wako kule nyumbani, kwa sababu hii vyakula hata unadanganywa na mwenyewe, bebeni hii vyakula mpelekee watoto. Unakuta mtoto wako amefika pale ameenda. So mnazikana tu kwa sababu gani? Madhabahu ya mtu lazima iwe fortified. Unaelewa mtu wa Mungu?
Yes.
So sikiza, hizi mavilabu zikiwa zinaitisha madhabahu, nimesema utakuwa na spirit of struggling, nyota itachukuliwa, na kutakuwa na kinaitwa premature deaths. Destiny za watu, wafanyikazi wengi zimeharibiwa kwa hizi mahoteli. Wewe uliingia kwa hoteli ukiwa na idea kwamba ninataka nifanye hivi, familia yangu niifikishe mahali fulani. Si ni dada mwingine alikuwa ameniambia alikuwa anafanya kazi kwa hoteli kubwa kule Dubai, na amenisikiza tu kutoka kwa hii kipindi chako. Lakini anasema kule ilifika pahali mwili wake anaanza kukonda tu. Na akashindwa, the boss, immediate boss alikuwa anampenda sana, mpaka akamletea chain ya gold akambariki, lakini anasema the moment anavaa hiyo chain, anakuta mwili wake wote imeisha nini? Nguvu.
Huyo ni boss alimfanyia hivyo.
Yes. Mwenye hiyo hoteli. Na aliniletea hiyo chain, niliombea. Kamwambia sasa hii unahitaji hujui nini? Anasema the moment anavaa, maana alitoka kule na alifika pahali akaachana tu na kazi mwenyewe bila kujua, lakini aliachana kama hasa mwenyewe ameisha. Mwili mwenyewe anaenda kwa daktari, anapimwa, hakuna magonjwa iko. Na daktari anamwambia wewe unazidi kufanya nini? Kuisha. But we don't see disease in your body. Ni kwa sababu gani? Ni majini ile ambayo imewekwa pale inakunywa damu yako, na mdosi anafanya nini? That's why anasema hata kama ni gari angeletewa kigari kikubwa aende nacho. Alionyesha nguo amenunulia watoto wake manguo masanduku na ni nguo za bei. Na anasema alipokuja mtoto wake akivaa nguo hivyo anaanza kuona mtoto anapiga nduru kivyake, akabidi hizo manguo afanye nini? Aanze kupeana kwa ma children's home na vitu kama hizo zikiombewa. So it brings premature Debts.
Yes.
Watu wa Mungu, be very careful na hizi mahoteli. Be very careful na hizi mavilabu. Wewe ambao unavutwa tu, umeacha familia na unakuja unachafua meza hapa, jua unachafulia nani meza.
By the way.
Ni mtu mmoja unamuinua, wewe unabaki wapi? Chini.
Ukienda chini.
Maisha yako ni
Wanakushika, wana make sure pesa yako yote itaishianga pale.
Kabisa. Unang'ang'ana tu kutafuta pesa, kama wengine mko kwa biashara unashindwa, umepata 10 million. Lakini ukienda after 2 weeks
Hakuna.
Hakuna.
Unashangaa. Nilinunua nini? Nilifanya nini? Kumbe ni
Mtu anachukua pesa yako anakula polepole. Na hapo mbele tutaambia kwamba how to overcome these things. But let's go in deeper again. Na wasichana unakuta kwamba katika mahoteli kama hizi tumesema, vile tumesema usherati inaendelea kabisa mingi. Na tena wana cohort na wadada fulani. Tunakuta kwamba hata kwa vilabu zingine wewe unadanganywa tu na kunywa pombe pale. Na tuko na maagent wale wasichana unaona tena wanaekea mawatu madawa kwa mapombe.
Wanaeka mchele.
Bado Yeah, ni bado tu ni watu wa kwao. Wanazungumza tu lugha moja. Kwani wewe kama unaendesha biashara, kwa wewe uko na kampuni yako hapa, si ndio? And somebody comes and despoil jina yako, utazidi kumwachilia akae pale?
Siwezi kubali. Siwezi.
Hey, so unakuta kwamba wanasema birds of the same feather flock together. Ukiona wanaendelesha biashara pale, inamaanisha wako pamoja. So these vilabu zimetengenezwa na majini, zimetengenezwa na uchawi, au wenyewe wanajua vile kuitisha nyota za watu.
But sio wote. Kumbuka hiyo.
Lakini tujue ni majority. Ni majority because right now, mtu wa Mungu, katika hii dunia, unajua nimekaa mchungaji for 25 years. And I've spoken to people. There are times again kwa along Kangundo Road kule kwetu, they used to have happen terrible accidents. Siku moja tukajua na tukaona kwamba vilabu zingine zimewekwa pale. Kile kilitusumbua siku moja, tuko na ajali ilitendeka pale, tukashtuka sana. Mtu alienda akagonga hiyo gari na ilienda, ilikuwa inatoka huko chini, ikakuja ikalinua kwa bumps, ikaenda ikagonga pandele kwa nyumba. Akapita na windscreen na akaenda huko na ni kama amekatwa hii shingo hapa na amekatwa pande hii. The worst thing ni kwamba hakuna tone la damu lilipatikana pale.
What? Kutokana na hizo injuries.
Yes. Na tukikuja kuangalia the next day, tuko na klabu ilikuwa inafunguliwa hapo. Kufika kesho yake usiku tukipita, maana tukiwa naenda kesha, tunakuta magari zimejaa. Ni kwa sababu gani? Hii sacrifice ilikuwa inaitishwa kwa sababu ya nini? Na from that day hiyo klabu ikifika Wednesday, Thursday, Friday, Saturday imefurika. Hakuna siku haikosi kuuza. Kuwe kuko na pesa, hakuna pesa. Ni kwa sababu gani? Ilijengwa kwa misingi ya nini? We started praying over those demonic accidents. We thank God zimeshaanza kupungua, haziko vile zilikuwa nyakati zile. Lakini ulikuwa unasikia mkitoka kesha mnakuta minibus imeanguka. Sababu gani? Hizo vilabu zimeanzishwa kwa hizo barabara mingi na sio huko peke yake, all over Nairobi. Wengi wao wameziweka kwa misingi ya kiuchawi. Na watu wengi wanaokwenda kunywa pombe pale, na tunazungumza namna hivi kwa sababu gani? Watu wa Mungu, hata kama ni pombe unataka kuja, achana hivi mambo ya pombe, kuja kwa Yesu. Ama nunua kama unafikiria kwamba huwezi ishi bila pombe, nunua na ulete kwa nyumba yako.
Utumie huko kwako.
Wengine wanasema kwamba tunaenda kuona mpira, ati mpira inakuanga vizuri
Ukiwatch ukichapa kakitu.
ukiwatch na watu wengi, Na watu wengi. Please, kwa sababu ya kuavoid destiny yako isikamatwe, please make it in your house. Tumia kwa, ama uende pahali ambapo nasikia, maana nilikwambia nikianza, mtu wa Mungu, hata tufanye namna gani, walevi watabaki kuwa tu pale. Wezi watakuwa pale. Hata wakati wa Yesu walikuweko. So tunawasaidia. Hata ukienda kufanya namna hivyo, mtu wa Mungu, tafadhali tafuta pahali ambapo pako pasafi. Pahali hatima yake haitachukuliwa, pahali ma destiny na nyota zako hazitakamatwa ukienda kwa choo kule. Maana ukisense tu ukiingia usikia roho imesimama, rudi nyumbani ama tafuta kitu kingine. Na Mungu atakubariki sana. Kitu cha pili, ama tunapoenda kule kumalizia, ni kwamba sikiza mtu wa Mungu, hawa watu ambao wanaingia katika mambo ya uchawi, kunakuwa ni wakati unakuta kwamba wengine hata hizi nyama ambazo mnaona mnakatiwa zinakuwaga zimetibiwa mahali.
Hizo tunakula choma choma hizo. Ama kuna zingine unaongelea gani?
Sisemi choma, nasema kwa kilabu, kwa kemosi, kwa kilabu. Zinakuwaga zimetibiwa, zinakuja unakuta zimenenewa maneno, zimewekewa madawa. Sasa hiyo nyama ikikuja kuchoma, hata ule mwenye anachoma hapo, yeye hajui kila anachokifanya nini.
Choma. Already ishatengenezwa.
Wewe unafikiria tu, oh, sawa sawa, mdosi tunachoma. Hiyo nyama ilienda ikafanyiwa matambiko, ikafanyiwa kwa hizo marumu zake. Alipozungumza inaletwa pale, na utakuta inaletwanga particular time, sio kila wakati. Na ni wasau mpaka mwenyewe akuwe wapi
hapo. Lazima akuwepo.
Asipokuwa haitaletwa, maana ni lazima afanyie vitu zake.
Vitu zake.
Na watu wa Mungu, wewe unakuja tu unakaa chini unasema choma hiyo mguu mzuri, tengeneza salama, na huyu anakatakata na ileta.
Yes.
Haya, ukishameza hivyo every day, nyama ni wapi? Kayole Junction. Nyama ni wapi?
Kayole Junction.
Kamakis. Kwa sababu gani? Ishatibiwa.
Yes.
So how do you come out of those such things? Na utavoid aje vitu kama hizi, mtu wa Mungu unayenisikiza?
Yes.
Ndio tupate kuwaombea. Na nashukuru sana watu wa Mungu wana comment, wali comment kwa kile kile wakisema kwamba pastor, mnafungua watu macho.
Yeah.
Na wewe mgiki programu yako, mtu wa Mungu, ukijua vile unasaidia maelfu ya watu.
We thank God.
Mungu akubariki sana.
Glory be to God.
Amina. So number one, hizi vitu ukitaka kuziavoid, unaweza ingia kwa hoteli let me begin by saying this. How do you identify hii klabu, Hii hoteli ni ya shetani?
Yes. Ama hiyo hoteli?
Number one, utaingia mahali ukute roho yako imekataa, amani hakuna.
Unaona roho yangu inaniambia hapana, usiingie hapo.
Yes. Unajua niliambia mtu akafikiria nasema uongo. Mungu anatupenda sisi wote. Uwe msherati, uwe Muislamu, uwe mlevi, Mungu anakupenda.
Yes.
And that's why before uingie kwa makosa, tuko na roho itashuhudia ndani yako. Kwambie brother, pale unapoingia ni pale pabaya. Na itakuwa ni namna gani? Unaweza toka mahali uende kuingia kwa hoteli fulani, ukute umekosa
Amani.
Hiyo ukikosa amani namna hivyo, inakuonyesha pale unapoingia si pahali pazuri. Rudi, tafuta pahali pengine. Lakini unakuta watu wengi kwa sababu ya kupuuza, utaenda na uingi.
Uingie.
Unapoingia umeingia kwa mitego yao.
Yes.
Number 2, uta identify namna gani? Ukiingia hoteli ukute udi ziko all over. Na ni masaa ambayo hakuna
Mosquito.
mosquito asubuhi ama hakuna inzi, wengine wanasema zinatoanga inzi. Lakini inafukuza inzi.
Inafukuza.
Lakini ukuta kwamba udi ziko every corner, ni marashi, na hiyo udi kwa hiyo hoteli inakuanga 24/7. You must run off.
Run for your life.
Yes. Number 3, ukienda ukuta kwamba tuko na funny funny pictures. Na ukute hata macho yako is just concentrating on that picture. Unaona kwamba ukiangalia amani, unaona ni amani haiko. So unaona kama kwa studio hapa tuko na decoration.
Yes.
Na hizi decoration zikiangalia ni kama kawaida. Lakini tuko na pale ukienda mahali fulani ukute kwamba hapana. You are looking at something lakini unakuta roho yako ni kama ishikani. Hiyo si kinyago naona. That is ni roho iko pale.
Kuna kitu ingine.
Maana roho zina communicate na roho ingine.
Yes.
Inakwambia hapana, mtu wa Mungu, hapa pale huko si salama. Kimbia for your life. Lakini unajua Mr. KG, unakuta kwa sababu ya watu kutoelewa ulimwengu vile unasema life is spiritual.
Yes.
Tuko na watu tunapuuzanga vitu mingine. Una communicatiwa vizuri sana na we mwenyewe hauelewi. Mfanyikazi, umeingia kwa hoteli umeandikwa kazi, alafu unaanza kupatiwa order, hii room usiingie.
Hiyo kitu usitoe hapo.
Hiyo kitu hata kama iko namna gani ushaiguza. Hiyo maua tuko na mmoja tu anaambiwa hii ndio atakuwa na take hiyo maua. You must know you are in a wrong place. Ama ukiambiwa kwamba chakula tukitaka kupika mpaka mningojeni
Yes.
na kitu fulani ni lazima uwefanye nini? Uweke pale. Pesa zote mkiuza lazima mzilete, na ni lazima nikuwe wapi? Tuko na watu ambao wameandikana makazi, at the end of the day, hata kama ako wapi, anasemaga pesa ziwekwe pale mpaka afanye nini?
Afike.
Afike.
Yeah.
Na akifika unakuta amejifungia mahali peke yake.
Si hesabu.
Akishazungumza pale na hesabu azungumze, nyinyi mnafikiria ni hesabu anafanya, lakini ana fortify himaya yake.
Yeah.
Anasema himaya yake hii territory yangu, hakuna mtu atakuja kufanya nini?
Kuingia.
Kuingia. Na hii watu nakamata nyota zao, hii watu nakamata destiny zao, ili kwamba mimi ndio wa kusema mahali hapa.
Yes.
Now, hiyo ni namba 2. Ukiona mfanyikazi umeona ukute kwamba umeambiwa usiingie hapa, uone wewe mwenye kunywa chai unaona, unaangalia, unaona unakosa amani kwa vitu unaangalia, inakuonyesha you know in a place ambayo hakuna roho wa Mungu, utasense.
Yes.
Pahali ambapo kumechafuka ukiingia, hata mimi naingiaga gari naona nimeshuka. Maana unasikia najisi uwepo ya kishetani kwa pale. Ama ukipita njia fulani ukute kwamba hata nywele yake imeanza kusimama. Maana God has a way of communicating to us.
Yes.
He has given us seven common sense. Na hii common sense inafanyanga kazi.
Kazi. Yes.
Problem yetu ni kufanyika watu ambao wanapuuza. So please, when you see such kinds of signs, they are just telling you where you are is not a good place. You must run for your life.
Yes.
Mfanyikazi, tuko na vinyago, usiruhusu zikuwe mahali ukifanya kazi. Kama ni kwa hoteli, ukiziona hii kitu mdosi anakipenda sana. Wengine hata si vinyago peke yake, wengine ni paka.
Oh, paka.
Yes.
Lakini siku hizi imekuwa za kawaida tu.
Hapana, usifikire paka ni za kawaida. Unaona paka ingine inakuja kwa hoteli kubwa na isumbuliwi. Inakuja inakuza wafu, wewe unaona tu ni wafa, inakuja hapo chini kula mfupa wewe na mwenyewe hana shida. Hiyo ni kitu yake iko pale. Inakula hizo mafupa zenyu, hata utakuta ingine haikuli, inabeba nazo, inapeleka kwa hiyo nini? Kwa hiyo madhabahu yake.
So inajifanya.
Yes. Ukitaka kujua inajifanya, jaribu kuichokoza.
Itakugeukia vibaya sana.
Tuko na paka ingine ukifukuza inaenda. Lakini ukiona ingine inakuangalia na inafura hivi, jua you are not dealing with the ordinary paka. Unadeal na kitu ambacho ni cha mwenyewe, kinalinda mali ya huyu mwenyewe.
God help us.
So you must be very careful when you see these signs, na Mungu atakusaidia sana. Sasa utajitoaje kama ulijiingiza kwa vitu kama hizo?
Ama upate huyu mtu Yesu utajitoaje, ama upate ulienda kukula place na imekuwa kwa muda.
Yes.
Unasikianga tu ni kama unaitwa hiyo place. Unasikianga tu ukipata pesa, ay, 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 ay. First place unasimamianga ni pale.
Yes.
Unakula, unakula. By the time unamaliza pesa uko like ay, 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 pesa yangu imeisha.
Yes.
Mtu ako like nimeifanya kwa tajiri mwenye ako na hizo vitu.
Yes. Yes.
Na nikawa niko naye karibu sana, akanionyesha vitu zake, niko na siri yake.
Yes.
Na akanithreaten.
Yes.
Umeenda? Mdomo ni the moment utaspeak, we hauko.
Unyamaze. Utasikia.
Ama mmoja sahi ako ndani anafanya hiyo job na anatazama pale kwa simu yake ama kwa ile TV ama anatusikiza. Mtu kama huyo afanye nini?
Umezungumza kitu mpaka nikakumbuka, nimeona clip kwa TikTok. Kuna msichana alitoka na akaanza kutoa siri za mdozi wake, na alikuwa amewarniwa kwamba asitoe. Do you know, nilisikia tena katika akisema kwamba tayari ashauawa.
Hayuko.
Hayuko. Yeye alikuwa anasema alikuta mdozi wake ako na mwanamke alikufa kitambo, sasa alikuwa anaosha hiyo maiti ili kumpatia. Sasa alikuja akajiexpose na wakamtoa, maana hiyo alitoa siri ya wenyewe.
Yes.
Na vitu kama hizo ukitaka kuzitoa lazima ukuwe fortified, maana unapigana na watu wa kiroho. Sasa mtu kama huyu atajitoa namna gani?
Yes.
Wewe ambaye umelikula nyama pale na unasikianga tu ikikuita ukiwa na pesa utafanya namna gani? Number one, you need first of all to go and pray kama wewe unajua kuomba. Unajua hata wengine wanakimbilianga pastor na wenyewe hajajikabidhi kwa Mungu.
Yeah.
Because it reach a point, mtu wa Mungu, hata kama umekamatwa namna gani, akili yako itajirudia, kama vile mwana mpotevu alisema, nawezaje kuendelea kukula hapa kwa manguruwe na baba yangu ni tajiri?
Yes.
Inafikanga katika maisha ya mwanadamu, hata kama umeingizwa ndani namna gani, akili yake itarudi na useme, na mbona nabebwa ujinga?
Yes.
Nitoka all the way from Ongata Rongai kukuja kunywa pombe hapa.
Yes.
So you must first of all identify kwamba iko shida, na kama una uwezo, tafuta mtu akusaidie katika maombi, akusaidie katika ushauri.
Si lazima hata ni maombi. Tuko na mwingine anakuambia tafadhali tufanye ABCD. Na usikize. Unajua wengine ni kwa sababu si kwamba hatunanga mashauri. Wengine wetu bibi zetu talk to us. Lakini tuna ignore mabibi zetu. Wengine ni mama zetu wanatuzungumzia vijana. Lakini kijana anasema, we buda, we ni mtu wa zamani wewe.
Umechapa.
Wewe nimechapa mkuru, wacha kuniletea zako.
Ati mzae.
Yeah, mzae. Wacha kuletea zako.
Wewe mzae unasema nini?
Yes. Sisi ni kizazi chetu, lakini there will be always a voice of reason ya kukuonyesha ujue kwamba that njia umechukua si njia dhabiti, ni njia itakao kupoteza. So sikiza kwa hiyo njia. Number 2, tafuta mtumishi wa Mungu akusaidie kwa maombi. Maana hiyo ni vitu spiritual, utenganishwe navyo kiroho. Kinyozi hawezi jinyoa. Tafuta mtu ambaye kwa kiroho, huyo mchungaji wako akuombee kama unanisikiza. Maana wengine wale wafanyikazi mnapitia hiyo shida. Wewe umekwama pale, hata unasema pastor, mimi nimeshindwa kutoka kwa hii kazi. Nikijaribu kutoka ninasikiaga tu nimevaa nini, nimerudi. Mimi nimeshindwa kutokuja kukunywa pombe hapa. Nikijaribu kuja nasikianga tu hii pombe inaniita. Tafadhali tafuta, share to somebody and tell a man of God to pray over you. Because kile kinahitajika ni lazima utenganishwe na hizo maroho. Utenganishwe na hizo maspirit. Maana kile unapigana nacho si mtu wa kawaida. Wewe ulichukuliwa akili yako. Na vile tumesema kinyoji hazinyoi, huwezi jiganga mwenyewe. Unahitaji mtu wa high power anenee anga yako na akutoe kule. Wengine ni vile mmefunikwa macho. Unajua wakati mnapoingiza pale ni kama kitu kinakuja kina kiveil kinawafunika. Reasoning yako inatolewa. Inawekwa reasoning ya mtu mwingine. So inahitaji ushaiona kama mtu akileta mchezo umtandike kofi ni kama ina set memory yake na reset. So unahitaji sio kuchapa kofi, unahitaji upate kimaombi kitakacho kitoa hiyo kiveil. Kitakachotoa akili yako kufikiria mambo ya kule ikurejeshe katika akili pande hii. Hope nimejibu hiyo swali lako.
Umejibu.
Yes.
Your last words. Kwa sababu sitaki niongeze kitu niharibu.
Yes.
Sitaki niongeze kitu na saa hii kuna mtu anakula, saa yako kwa hoteli, maybe kuna wenye wako kwa BNB saa hii. Wamelala Yesu akiwa anaona kuna kitu pale.
Kabisa.
Kinyago. Ama saa hii mtu ako choo lakini anaona kuna kinyago nyuma.
Yes.
Ongea na wao. Alafu mwisho utapeana nambari yako ya simu wale ambao watataka kukutafuta.
Yes.
Uwasaidie kwa njia moja ama nyingine.
Hatujasema utoroke kwa BNB kama uko. Hatujasema umwage chai yako kama umekunywa. Lakini tunakupatia njia ya kujijua.
Knowledge.
Knowledge. Usikamatiwe akili tu, usibebewe akili, mtu mzima. Kataa katika jina la Yesu.
Yes.
Na useme kwamba hata kama ni namna hivyo, wacha nikunywe chai kwangu, wacha nilale kwangu. Na hata kama utajikuta katika hizo manyumba BNB umelala, uko na mamlaka ya kutangaza kwamba hapa ninalala, lakini environment hii haitanikamata. Huwezi toroka shetani. Biblia inasema aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko aliye katika ulimwengu. Tuko na wakati hata mimi nafikaga pale unakuta umeingia territory ambayo si ya kiungu, hautatoroka. Maana Christianity is not a religion of defense. Hatujitetei, ni a reason of offense. Tunapigana na shetani.
Yes.
Lazima tuwe kwa battlefield. Sasa uko pale mtu wa Mungu kwa hiyo hoteli, kaa, omba. Hata most of us, the reason why tunakamatwa, hiyo vyakula tukikula, we are so much excited mpaka tunasahau kuiombea. Hata kwa hoteli funga macho tusema, Father, thank you for this meat.
Yes.
Sanctify to be a nourishment to my body. Asante kwa hii kikombe ya chai, ninakitakasa. Hiyo maneno peke yake. Maana si Biblia inasema katika ulimi tuko na nguvu ya uzima na mauti.
Yes.
You can speak, sio lazima pastor kuwe pale. You can speak over that food. Na ukute kwamba hata kama ilikuwa unakunywa maji ya mtu ameoga nayo, Imetibiwa.
Ameoga nayo. Aliyekuwa kufa siku tatu.
Haitakuwa na effect kwa maisha yako because you have spoken over it.
Yeah.
Ukishanena hivyo, mtu wa Mungu, Bwana atatenda maishani mwako.
Yes.
So tunapotaka tumalizie, naitwa Apostle Alfred Ibacha.
Yeah.
Manifested Glory Tabernacle, kanisa linalopatikana along Kangundo Road. Na hata kabla sijapeana namba, nataka tuombe na watu wanataka kuokoka.
Yes.
Maana niliona siku ile ingine wakisema Pastor KG, ulifanya vizuri ukapatia nafasi pastor akaomba niliokoka.
By the way.
Na acha nitoe ushuhuda, tuko na vijana 7 ambao walimaliza shule, wamenipigia simu kupitia tu hiyo walikiri wakaokoka.
Wow.
Wawili wanakuja kanisani.
Oh my God, glory be to God.
Na wengine walibarikiwa na ile kipindi ulileta ya mtu hapa ambaye alizungumza kuhusu masturbation.
Thank you, God.
So they have been struggling na masturbation.
What?
So I'm giving you testimony to see what you are doing. So they called, wakaokoka. Hiyo siku ulisema tuombee, wakaokoka. So two of them are coming on Sunday. I hope I will have a time ya kupeana namba yake uzungumze na yeye mmoja.
Itakuwa vizuri sana.
Itakuwa vizuri. Maana she's ana struggle, he was struggling with masturbation, but we thank God that program ilimsaidia. Amemaliza form 4 last year. So he will be coming. That one I assure you, akikuja hii Sunday nitakumpatia namba yako mzungumze na yeye.
Tunashukuru sana Mungu kwa mtu kaa wewe.
Yes. Yes.
At least tunapata hiyo feedback.
Yes.
Inatupea nguvu pia ya kuzidi kufanya hii kazi kwa sababu at least tunaona matunda.
Yes.
Kwa sababu our aim to win souls na to make sure watu wana get knowledge.
So tuamini, tuombe. Wewe hujaokoka, sema Bwana Yesu, naja kwako, nakataa shetani, nakubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Leo nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Vuta jina langu kutoka kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Tuamini, tuombe. Mtakatifu Mungu wa Israeli, nakushukuru kwa sababu ya mtazamaji wangu na mtandao wa YouTube palipote walipo. Naomba hawa wameokoka, Kristo, wokovu yao ikadhibitike ndani yako. Natangaza wasimame kwa neno lako. Kibali chako kiwatangulie. Tunawanyang'anya kutoka mikono ya shetani, tunawapanda katika mikono ya Mungu. Na kuanzia leo mmeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Barikiwa sana. Kama uko hapo, tafuta kanisa ambalo litakulea kiroho, ama ukitaka tuwe mchungaji wako, chukua hii namba, utupigie, unahitaji kusaidiwa na Mungu atakubariki sana.
Yes.
0700 544 136, 0700 544 136, 0700 544 136. God bless you.
Wow.
Yes.
Wanasemanga chakula tamu huisha haraka.
Yeah.
Sasa hii show najua imekuwa tamu kwako, ungetaka ishe. But wewe tarajia tu next time show ingine pia itakuja, pia itakuwa nzuri kama hii.
Amen.
But thank you so much, Apostle.
God bless you.
God bless you sana.
Amen.
Also I want to say thank you so much for always tuning in. Thank you so much for your support, your like, your comment. Make sure una share this video Facebook, huko TikTok, wapi, pale popote tu mtu ataweza iona na kuisikia. Hata kuwe Telcom, fikisha huko. Huko kwa ndio tunataka kwanza tufike. Huko kubaya pia sisi tunafika huko na mazuri, au sio? Na itakuwa fit sana, utabarikiwa sana. Also kama unataka kushare story yako, make sure you reach to us through our number 0712776576 na utabarikiwa sana. 0712 77 6576 ili ukaweza kushare story yako, na hapa pia utakuja ukae utoe pia story yako, pia watu wabarikiwe, pia watu wakaweze kulearn ama wakaweze kupata hope. Unasikia watu wanapata hope kupitia kwa hizi vitu tunafanya.
Yeah.
Wewe ukiwa pale unasema jaba, lakini tuko pale tukiokoa wengine.
Amen.
Ukiwa pale unaandika oh jaba, na sisi tunangoja pia siku itakuhapenia, ukuje pia useme, pia mtu mwingine aseme jaba, ufeel.
Yeah. Yeah.
Usikie utafeel aje. Yaani imagine unapeana so real, mtu mwingine ako pale anasema wewe wacha jaba wewe.
Yes. Yep.
Then uko like okay.
Yes.
So wewe unajua story yangu sana.
Kabisa.
But tunakutakia mazuri, hatutaki mabaya kufanyikia.
Yes. Amen.
Bye bye, see you. Let's meet in the next video. In the story nitazana. Bye bye.